Huenda ukawa unamkumbuka Patrick Mutesa Mafisango. Wakati anafariki, pengine ndiye aliyekuwa mchezaji anayependwa zaidi na wenzake kuliko wote katika klabu ya Simba. Alijenga urafiki na Haruna Moshi Boban ambaye si mtu rahisi sana kuzoeana naye kwa sababu ya tabia yake ya ukimya. Alikuwa akitaniana na kina Jonas Gerald Mkude ambao ndio kwanza walikuwa wanaanza kutengeneza majina yao katika dunia ya soka. Patrick Mutesa Mafisango alikuwa mtu mzuri sana. Wakati fulani wakiwa Sudan, yeye na wenzake Victor Costa Nyumba walitolewa kuwapikia ugali wenzao ambao hawakuonekana kushiba wala kufurahishwa na chakula cha wenyeji wetu. Ama alifariki dunia akitoka kwenye muziki na alikuwa na marafiki wengi katika dunia ya muziki, hasa muziki wenye asili ya kwao Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni ingawa hakuwa Mnyarwanda kwa kuzaliwa, lakini Wanyarwanda walimpenda kiasi cha kumpa unahodha wa timu ya taifa ya soka ya Rwanda Amavubi. Ni kama vile alikuwa na sumaku ya kuwavuta watu upande wake. Hakulazimika kuwa shabiki wa soka kumpenda Patrick Mutesa Mafisango. Nilishuhudia watoto na mashabiki wa mpira wakilia kwenye msiba wake. Na Patrick mwenyewe Mafisango alikuwa bonge moja la mchezaji. Alikuwa na uwezo wa kucheza namba nyingi uwanjani, lakini pia wa kwanza alikuwa na uwezo mkubwa sana anapokuwa uwanjani, na uwezo wake mkubwa katika namba zote alizokuwa anaweza kuzimudu. Lakini kubwa la kulikumbuka ni kuhusiana na jambo ambalo watu wengi walikuwa hawalifahamu, ni namna aliyokuwa akitathmini ama akithamini mazoezi na kazi yake. Mara nyingi alikuwa akiwatania akina Jonas Gerald Mkude kwamba wao watastaafu kabla yake kwa sababu yeye anakula na kufanya mazoezi vizuri zaidi yao. Akiwa Sudan, alishuhudiwa akifanya mazoezi saa 8 au 9 za usiku wakati watu wote wakiwa wamelala. Sikumbuki ni nini hasa kiliniamsha siku hiyo, anazungumza ofisa habari wakati huo ile, lakini nilishangaa kumuona Patrick Mutesa Mafisango akifanya mazoezi binafsi usiku namna ile. Timu haikuwa imefanya mazoezi siku hiyo kwa sababu tulifikia usiku, lakini yeye alishinda kukaa hivi hivi. Uwezo wake uwanjani haukuwa wa kupewa na Mungu tu, lakini alikuwa na matunda ya jasho na sadaka kubwa kwa ajili hiyo. Kwa tafasiri yangu, gwiji wa mchezo wote si mtu aliyecheza mchezo fulani kwa kiwango cha juu, lakini pia maisha yake yanatakiwa kuhusudu na kugusa watu wengine zaidi. Tukimtazama Muhammad Ali, hakuwahi ama hakujawahi kuwa na bondia mwenye mvuto kama Ali ama Muhammad Ali, kipaji cha aina yake, lakini pia mdomo wenye kutema cheche na maneno mazito ikibidi. Ali hakuwa bondia tu, alikuwa mpigania haki kiasi kwamba alikubali kuvuliwa ubingwa wa ngumi ya dunia kwa sababu ya kukataa kwenda Vietnam kupigana. Ukisoma vitabu vya historia utabaini kwamba Muhammad Ali hakuwahi kuwa mtu wa kawaida. Amewahi kupigana wakati amevunjika taya, amepigania uhuru wa mtu mweusi, utetezi dhidi ya ubeberu. Hakuacha kufanya mazoezi, kukata tamaa hata kama changamoto dhidi yake zilikuwa nyingi. Aligusa maisha ya Waislamu na Wakristo, wanasiasa na wafanyabiashara. Ilifika wakati ikawa ni lazima umjue huyu ndiye Muhammad Ali. Mwingine ambaye naye amefariki na kuligusa ama kuigusa dunia ni Kobe Bryant. Weekend iliyopita dunia ilishutuka na ilishutuliwa na msiba wa Kobe Bryant, aliyekuwa mchezaji mahiri wa kikapu. Watu wengi walimtazama na kumfahamu kupitia mchezo wa kikapu, lakini si wengi wanaojua hasa amefikaje alipo. Alipokuwa anagombania na wenzake kwa sababu hakuwa wakifanya mazoezi vizuri kadiri alivyotaka. Ukienda kwenye mtandao wa kijamii ama hapa YouTube utaona video za tukio la Kobe Bryant akiendelea na mchezo wakati wa kurusha mpira adhabu wakati amevunjika kiwiko cha mguu. Baada ya msiba wa Kobe Bryant kumekuja simulizi ya namna gani alikuwa anachukia wakifungwa. Ipo siku walikwenda kucheza mchezo huko peke yake mazoezini, wakati wenzake walikuwa wamealikwa mahala kwenye chakula cha usiku. Hakuwa ameridhishwa na kiwango chake binafsi kwenye mechi hiyo.
Akaenda kujiadhibu kwa kufanya mazoezi ya ziada. Huu ni mfano mwingine unaoelezwa vyema kuhusu magwiji, kwamba si watu wanaochukuliwa kirahisi swala la kufanyia ama kufungwa au kupoteza point. Habari hizi za kina Kobe Bryant na kina Ali ndizo hizo zinazosikia kwa kina Cristiano Ronaldo. Bahati mbaya kwa vijana wetu au mashabiki ni kwamba wanadhani hao watu wanafanikiwa kwa sababu wamebarikiwa tu kipaji na Mwenyezi Mungu. Lakini pia watu hutazama muonekano wa magwiji hawa na kujenga dhana zao binafsi vichwani na kuwahusu watu hao. Ndiyo sababu muhimu sasa ya kuwaheshimu na kuwaenzi magwiji hawa wakati wakiwa hai, lakini ni muhimu zaidi jamii kutafuta maarifa na taarifa za nini hasa kinawafanya wawe walivyo. Vinginevyo tutaendelea kuwaona maisha rahisi na mabrazameni tu wanaopenda kuuza sura. Ni ngumu sana kuona walichonacho kwa kuwatazama. Mola walaze pema magwiji wote waliotangulia mbele za haki, akiwemo Kobe Bryant ambaye amepumzika kwa amani, ikiwa ni siku chache zilizopita akiuliza ulimwengu kwa ujumla, wakiwemo watu mbalimbali mashuhuri ulimwenguni waliozungumza kuhusiana na kifo chake, wengi wakizungumza namna alivyokuwa mashuhuri na kuonesha uwezo mkubwa katika michezo mbalimbali, lakini pia akiwa amefariki dunia wakiwa na binti yake Gianna, wakati wakiwa kwenye helikopta moja ambayo ilifanikiwa kuwaua watu zaidi ya 8, ambako aliunganika yeye na binti yake katika ajali hiyo, ambayo listi ya watu ambao walifariki katika ajali hiyo iliwashtua wengi, lakini jina lilipokuja kutajwa ni kwamba ni Kobe Bryant ambaye amekuwa ni mashuhuri na alistaafu kuhusiana na kucheza soka ama kucheza mpira wa kikapu ulimwenguni NBA mwaka 2016, ikiwa ni miaka 4 tu iliyokuwa inakamilika tangu kuweza kwake kustaafu, ikiwa ndo kwanza anakula matunda ya kazi aliyokuwa ameifanya. Lakini saa chache zilizopita ambazo zilikuwa kupitia ukurasa wa Instagram wa mke wa Kobe Bryant, Vanessa, aliandika ujumbe ya mara ya kwanza tangu msiba wa mumewe mwanae Gianna kutokea kwa kubadilisha picha katika ukurasa huo, akaweka wao na akawashukuru watu wote wanaomuita ama wamtia nguvu na kuahidi kuendeleza kukaza ama kukuza taasisi iliyoachwa na mumewe, kukuza vipaji vilivyoachwa na Mamba Sport Foundation. Imeandikwa katika mtandao mbalimbali. Kufuatia kifo cha Kobe Bryant, ripoti iliyotolewa na taasisi ya uchunguzi na usalama wa anga nchini Marekani ilisema chanzo cha ajali hiyo ilikosekana kwa kifaa cha mawasiliano katika helikopta hiyo iliyosafiria. Kifaa hicho ambacho kina uwezo wa kutoa taarifa endapo ina shida au kama imepata hitilafu inapoharibika mlima au wakati wa kutua, ambako ingeweza kuwasaidia pindi ilipokutana na ukungu. Ukungu huo uliokuwa umetanda takriban maili 30 kutoka waliporuka ilisababisha helikopta hiyo kudondoka, na inadaiwa kifaa hicho hakikuwemo na kwamba wahusika walikuwa wameshaelezwa mara mbili na wataalamu wa helikopta kuweka kifaa hicho. Wakati huo huo, mali za Kobe Bryant zimepanda thamani, ambako kadi yenyewe ama yenye jina lake inayotumiwa kuingilia katika michezo ya mpira wa kikapu iliyokuwa ikiuzwa dola 2500 za Marekani, ikiwa ni takriban milioni 5 za Kitanzania, kwa sasa imepanda kufikia dola 50,000, ikiwa ni zaidi ya milioni 113 za Kitanzania. Nadhani tutakuwa na la kujifunza kuhusiana na namna ya kuwaenzi malejendari mbalimbali wa soka ulimwenguni kote. Leo nikija na watu watatu peke yake, tukimtazama kwa kina. Patrick Mutesa Mafisango alikuwa mchezaji wa Simba, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Alicheza kwa mafanikio makubwa na umaarufu mkubwa aliojizolea hapa nchini Tanzania, na hata wakati wa kifo chake wengi walihuzunika, wakiwemo hata wa timu pinzani, kwa sababu ya namna alikuwa ametengeneza mahusiano mazuri na wachezaji wengine. Lakini kifo kingine nilichokitaja kilikuwa ni cha Muhammad Ali, ambaye naye alikuwa ni bondia mashuhuri aliyepambana kufa kupona kupigania haki ya mtu mweusi. Lakini Kobe Bryant anatufungia ukurasa kwa siku hii ya leo, tukiwa tunatazama kama kifo cha mwisho kati ya hao watatu niliokutajia, ambaye amefariki kunako mwezi Januari mwaka huu 2020, mmoja kati ya watu mashuhuri pia walioteka ulimwengu kwa kifo chake. Pumzika kwa amani magwiji, Ali Muhammad Ali, lakini pia pumzika kwa amani Patrick Mutesa Mafisango, pumzika kwa amani na salute Kobe Bryant, kikapu NBA, dunia na mashabiki watakukumbuka wote waliokuwa wanakufahamu. Jezi yako nambari 24 na namba 8 itakumbukwa milele kunako mchezo wa kikapu. Mimi naitwa Kevin Novat, ungana nami wakati mwingine tena kupitia hapa katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo, lakini mengine yote yanayochukua nafasi ulimwenguni. Hapa ndiyo makao makuu yake, nazungumzia headquarters za taarifa zote zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante, na una nafasi ya kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii maalum, nami nitayasoma kadiri utakavyokuwa umeandika, lakini usiandike kinyume na hapo. Baada ya hapo mimi nitakuwa sambamba na wewe, kisha una subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele. Wakati mwema kwako.